Tuelekee nchini Marekani ambako kiongozi wa chama cha ANC hapa nchini Kenya Musalia Mudavadi pamoja na kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua wameelezea kujifunza mengi kwenye kongamano la chama cha Democrat nchini Marekani ambapo Bi Hilary Clinton alipewa rasmi tiketi ya kugombea urais nchini humo. Mudavadi na Karua wamekuwa miongoni mwa Wakenya wachache ambao walihudhuria kongamano hilo hapo jana. Mudavadi amesema kwamba Marekani ina uzoefu mkubwa kwenye masuala ya vyama vya kisiasa na jinsi ya kuvisimamia vyema. Kwa hivyo kutangamana na wanasiasa wa nchi hiyo kunaongeza maarifa ambayo yanayoweza kuiboresha siasa hapa nchini Kenya.
Ni wakati wa uzinduzi wa kongamano la kimataifa la wanasiasa ambapo viongozi wa vyama kutoka Kenya walijumuika na viongozi wengine kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni kutathmini mwelekeo wa siasa duniani. Kongamano hili limeandaliwa na taasisi huru inayotoa mafunzo kuhusu demokrasia na chaguzi duniani ijulikanayo kama National Democratic Institute. Kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua, kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi pamoja na kiongozi wa chama cha CORD Raila Odinga ni miongoni mwa Wakenya wanaohudhuria kongamano hili.
Kwanza tutaona vile utaratibu bora wa kuendesha vyama unatendeka vipi. Kwa hivyo hili ni kama funzo kwa mambo kama haya. Tena vile vyama vinachanga pesa kutoka kwa umma ili wafanye kazi yao ya kisiasa, vile wanazitumia na vile pia hesabu wanakagua zile hesabu ambazo zinatumika kwa shughuli kama hizi.
Tena kukutana na viongozi wa kitaifa, viongozi wa siasa wa chama hiki, wale wajumbe wa Senate na vile vile wa Congress wa Marekani, na tutapata fursa ya kubadilisha mawazo juu ya siasa.
Karua alisema kwamba kuteuliwa kwa Hilary Clinton kama mgombeaji wa urais wa chama cha Democrat ni ishara tosha sifa za wanawake uongozini zinazidi kuongezeka.
Hii ndio wakati wa kwanza mwanamke amefika kiwango ile Hilary Clinton amefika. Kwa hivyo hiyo ni historia moja Wakenya wanatakiwa kujua, na ni historia ya muhimu hapa Amerika na katika nchi zote za ulimwengu.
Na je, ni kwa nini Wakenya wafuatilie kwa makini uchaguzi wa urais nchini Marekani?
Hii itatupatia nafasi pia kujua mwelekeo ama sera za chama cha Democratic Party. Wakishinda uchaguzi zitakuwa sera zikielekeza taifa hili kwa njia gani ama kwa upande gani. Na haya yote ni muhimu sana kwa sababu sisi kama Wakenya tumekuwa na uhusiano mwingi ama kwa muda mrefu na watu wa Amerika.
Kutoka jijini Philadelphia, mimi ni Alex Chamwada nikiripotia KTN News.